Futa ramani zao, futa wote, futa mashetani, futa wasimamizi, futa wote kwa mamlaka ya jina la Yesu, futa wote. Natamani uombe, natamani uombe yale yaliyochorwa ili uangamie, yaliyochorwa ili uteketee, yakatae leo, yakatae leo. Kataa, sema sitaangamia, kataa, sitaangamia, wanangu hawataangamia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mikono yako, tabiria, mikono yako, tabiria uzao wako, tabiria uzao wako, tabiria uzao wako. Umeshazaa ama bado hujazaa? Jitabirie.
Mikono kukamata vita
Nitazaa mtoto wa kawaida, nitazaa kutoka mbinguni. Viongozi watakuwa kwenye tumbo langu.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini.
Ria paka manda. Endelea kuyasema moyoni mwako maneno haya. Jitabirie mazuri ndani ya moyo wako. Ramasokoto yaka.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi,
Yeah! Wimbo huu uwe sauti ya kinabii kwenye maisha yako. Yale uyaombayo Jehova yajibu. Tuimbe wote kwa pamoja.
unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi,
Paza tu sauti yako. Naku Anajibiwa mchana wa leo. Kuna mtu anajibiwa.
Nakuamini Bwana. Hezekia alipougua, alikulilia, ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka. Maana unajibu maombi. Nami leo nakuita Baba, usinifiche uso wako.
Haya kapa.
Waganga waliokata tamaa, maana wewe
Tuimbe tena.
unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Nakuamini Bwana.
Unajibu maombi.
Unajibu maombi. Unajibu maombi. Nakuamini Bwana. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Nakuamini Bwana.
Nisaidie kumletea mama huyu.
Unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Nakuamini Bwana.
Umesema
Ikiwa watu wako
tulioitwa
kwa jina lako
tutajinyenyekesha
na kuomba
na kukutafuta
uso wako
na kuziacha njia zetu
mbaya,
utasikia
toka mbinguni juu
na kutusamehe
maovu yetu
na kuiponya nchi yetu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Nakuamini Bwana.
Hebu mshukuru Mungu. Mama,
Tunakusifu Mungu wetu,
kati ya watano kuna mtoto wa kiume
wewe umeumba mbingu na nchi, vile vilivyo
yuko hai. Nilipokuwa nakutazama nimemwona mtoto wa kiume. Mungu ananiambia wote wako hai watano,
mito, wanyama na vitu vingi.
wengine bahati mbaya kwa wamebaki hai watano. Wakati nikiwa kwenye maombi, nipunguze sauti ya mic yangu juu pale kidogo.
Ukatuumba wanadamu kwa mfano wako wewe.
Wakati nikiwa kwenye maombi yangu,
Umetupa akili, na katika hayo tunakusifu.
Mungu akanipa katazo akiniambia,
Maana na mimi leo ninasema
mwambie mwanamke yule hatozika tena wanaye. Wakati ananiambia maneno hayo, nilimwona mtoto mmoja wa kiume ambaye yuko kwenye hatari kubwa. Mungu akaniambia weka katazo kwamba yule mama asizike, kwa sababu niliona hatari hii itampelekea mauti, na nikakuona utazika tena mtoto wa kiume. Mungu ameniambia kama nabii wake na mwanaye, nikuombee usizike mmoja kati ya wanao waliobaki. Hebu tunyoshe mikono kwa mama huyu, tuombe neno uzima katika familia yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu, naacha nguvu, naweka katazo kuanzia leo, mwanamke huyu asizike mmoja kati ya watoto wake. Ninaagiza ile roho ya mauti ichomoke kwenye familia, irudi ilipotoka. Nasema tena roho ya mauti ichomoke kwenye familia, naiagiza hiyo, chomoka ewe mganga na mchawi uliyekusudia haya. Ninaamuru kuanzia leo, tego lako, mchoro wako umeshindwa, hautafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimekuombea baraka ya uhai wewe na familia yako yote. Nimekuombea baraka ya uzima wewe na familia yako yote, uwe hai na uwe mzima katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi. Mimi na mama kakae, fungue na mama. Niangalie kwa upendo jamani, mbona niangalie kwa chuki? Leo nataka nikuombee. Ameniangalia kama nataka nimuombee. Kati Tunamwombea au tumwache? Huyo hapo nyuma. Nishai kukuona eh? Eh? Njoo tu rafiki yangu. Mimi hata sikuombei. Mimi hata siombeagi watu. Mimi natamkaga tu. Uliwahi kuja hapo? Unaitwa nani? Angel. Lecho. Aliwahi kufika. Au ukumbuki? Aliwahi. Weka mikono kifuani. Fungua macho Yesu. Fungua macho. Fungua macho. Nini huwa kinakutokea usiku kwenye ndoto zako? Nitajie moja kati tatu, ndoto zako tatu ambazo uzielewi elewi.
Nipo darasani.
Unasoma. Umetoka huko shuleni miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Lakini mpaka leo bado unasoma. Punguza sauti ya muziki. Punguza tena au stopisha kabisa kwa taarifa fupi. Anasema anaota akiwa yuko shuleni na ameshatoka zaidi ya miaka mitatu. Lakini tena anaota. Funika tu macho nikusaidie. Nisikuchanganyie material hapa. Bwana Yesu, nafanya ukombozi kwa huyu binti. Ukombozi ambao utahusika kwenye rehema na neema. Katika jina la Yesu Kristo. Uwe na uhuru. Uwe na uhuru. Uhuru uwe ndani yako. Uwe na uhuru na uhuru uwe ndani yako. Nasema tena, uwe na uhuru na uhuru uwe ndani yako. Uwe na uhuru na uhuru uwe ndani yako. Nimezipiga ila za shetani. Utakuwa hai, utakuwa sawa. Amen. Piga Yesu makofi. Sawa, vizuri. Nimalizie tu matangazo yangu machache ambayo yamebaki. Kichwa chako chini, nitamke maneno ya baraka kuhusu wiki yote ambayo Mungu ametupa. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye yuko hapa na yule ambaye ataiona video hii mahali popote. Namwombea baraka ya siku ya leo Jumapili tunapoelekea mwisho wa siku. Lakini pia naombea Jumatatu yake, Jumanne yake, Jumatano yake, Alhamisi yake, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili inayofuata. Naombea baraka kwenye hizo siku zote, ziwe siku za amani, baraka na upendeleo. Na Mungu aone ukiwa unamvusha kwa namna ambayo atajifikiria mara mbili mara tatu kwamba hapa nimevukaje. Ninaomba wiki hii kila michoro ya uovu iliyopangwa na kuchorwa juu yake ifutike katika jina la Yesu. Naomba mitego yote naamuru iondolewe katika jina la Yesu. Ninaamuru wakina Ahabu wanaowinda, wakina Yezebeli wanaowinda maisha yake, wanaowinda shamba ambalo Bwana amempa, kazi ambayo Bwana amempa, kipawa, kalama na mengineyo mengi wanaowinda, ninaamuru Bwana apishe mbali jambo hilo. Katika jina la Yesu Kristo nimekutamkia baraka na uzima, na kanisa zima liseme amen. Uende na amani ya Bwana, na Mungu anayejalia watu akujalie na wewe. Msigombane njiani, sema amen.